Kenya imekuwa mshirika muhimu sana miongoni mwa nchi wanachama wa IGAD katika utaratibu wa kurejesha amani na uthabiti nchini Sudan Kusini, na kwa imani kwamba tukiwa na imani kwamba amani na uthabiti itakaporejea nchini humo, basi itakuwa ni kutachangia sana ufanisi wa eneo hili la Afrika. Mbali na hayo, Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta pia ameweza kupata mwaliko kutoka Rais wa Marekani Donald Trump. Na basi rais ataweza kutembelea nchi ya Marekani kwa ziara rasmi mnamo tarehe 26 mwezi wa Agosti. Na katika mkutano huo viongozi hao wawili watakuwa wanaangazia masuala mbalimbali ikiwa ni kukuza uhusiano bora kati ya Kenya na Marekani na hasa katika kuimarisha baadhi ya sekta muhimu kama vile usalama, biashara na uwekezaji, na hali kadhalika kuhakikisha kwamba uhusiano baina ya wananchi wa taifa zote hizi mbili unakuwa ni mwema. Ni hayo tu machache kwa sasa. Iwapo mna maswali nitayajibu.
This is Lucas Baraza from Nation Media Group. There was speculation that maybe there could be a cabinet reshuffle soon, and some Kenyans were waiting for that announcement. Maybe I wanted clarification. Then number two, we wanted to know the president's visit to the coast, the purpose, and maybe his schedule.
Okay. Ya kwanza kuhusiana na vile umesema kwamba kuna mabadiliko katika baraza la mawaziri, naona hiyo ni taarifa unayonipa wewe, pengine ungeweza kunieleza zaidi kuhusiana na swala hilo, maanake sina habari kuhusiana na swala hilo. Kuhusiana na ziara ya rais katika eneo la Pwani, ni kwamba unafahamu kwamba Rais Uhuru Kenyatta yupo kazini hapa na amekuwa akitembelea miradi mbalimbali ikiwa yake kuhakikisha ya kwamba Wakenya wanapata huduma bora. Na katika kufanya huduma bora ni kwamba aliweza kuanzisha miradi fulani, na kwa hivyo sasa anataka kukagua na kuangalia miradi hii inaendelea vipi na mwananchi mwenyewe anaonelea vipi. Kwa hivyo hiyo ndo kazi kamili ambayo amekuwa anafanya, na kama unavyoona ilikuwa ni kazi ambayo inahitaji yeye kuja kuangalia na kuweza kuzuru miradi hiyo na kuikagua, maanake ni yeye alikuwa ameianzisha. Na bila shaka kama ni ratiba, kwa hivyo sasa siwezi kukupatia ratiba yoyote, lakini kama unavyofahamu ni kwamba hapo kesho atakuwa kwenye kongamano kule Pride Inn ya walimu, na vile vile pia kutakuwa na kikao hapo katika sehemu hiyo ya Pride Inn. Kwa hivyo kwa sasa hayo tu ndio ambayo ningeweza kukueleza kuhusiana na swala zima hilo la ziara ya rais huko Mombasa. Ukifahamu pia kwamba pia yeye anataka kwamba Wakenya waishi na amani, sio? Ambao ndio swala zima ambalo analizingatia zaidi. Mwingine?
I'm Murimi Mutika from People Daily. We have seen the president going to visit or to inspect projects that he initiated here in Coast Region. And during those visits, he is going alone. Does it mean that he does not trust his cabinet secretaries or those who are in charge of those projects, or what's the message that he's sending?
Nadhani ndugu yangu nitasema oso moja ya kupanda mbegu ambazo hazistahili kupandwa. Maanake anapokwenda kukagua miradi si kwamba ni mwaliko wa kisiasa, ni kazi anakwenda kufanya. Kwa hivyo hana haja ya kuenda kualika, hamna haja ya kuweza kualika viongozi, maanake sio lazima ni mwenye mradi ni yule aliye pale kwenye mradi, ikiwa ni wajenzi. Nao ndio watu ambao wanastahili kukutana nao ili kuhakikisha ya kwamba wanaendeleza mradi kulingana na jinsi walivyosema na kwa wakati ambao walisema wataendeleza mradi huo. Kwa hivyo haina swala lolote kuhusiana na siasa, ni kazi kufanywa.
Naitwa June Karisa from KBC. Kwenye hilo swala la yeye kuangalia miradi hapa katika kaunti ya Coast Region nzima, inaonekana kwamba kuna taarifa ni kwamba amekutana na watu wa tuseme marafiki ambao si wake, ni wa naibu rais William Ruto. Je, ni kweli kuna utata labda kati ya rais na nini, ndio maana haja public kwamba yuko Mombasa, ama tujue kila kitu kiko shwari?
Dadangu, la kwanza ningependa kusema ya kwamba hayo unayosema kwamba amekutana na marafiki, hilo sina habari nalo na wala silifahamu. Kwa hivyo sitaweza kukueleza, maana yake inaonekana una taarifa kamili, umesema inasemekana. Kwa hivyo pengine wewe ndio ungeweza kunieleza zaidi kuhusiana na mikutano hiyo. Lakini la pili, kuiweka wazi, tuseme kana kwamba nikupe mfano, Ukiwa ndani ya ofisi yako, labda muwe mwasema kwamba mwahitaji tuwe tunaweka pia kamera ndani ya ofisi rais anapofanya kazi zake. Kwenda kutembelea mradi ni kazi yake. Aliahidi Wakenya kwamba miradi hii imeanzishwa na itakamilika kwa manufaa yao. Kwa hivyo ni jukumu lake yeye kama kiongozi wa taifa kutembelea ile miradi ili kuhakikisha kwamba inaendelea. Kwa hivyo hamna haja na siri siri yoyote, ni kwamba tu yuko kazini. Jinsi angekuwa ameketi ndani ya ofisi milango ikiwa imefungwa, ni hivyo tu, ni swala kwamba yuko mashinani akiwa anashuhudumia Wakenya na kuangalia kwamba miradi inaendelea.
Kabla ziara yake ya US, tutarajie labda atakuwa na vikao vingine hapa Mombasa, ama atafungua tu kesho, kesho ndio tutamuona alafu aende ama?
Iwapo kutakuwa na mabadiliko yote katika ratiba yake, bila shaka tutaweza kukujuza, tutaweza kuwajuza kwa wakati unaofaa.